Mwashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu wa Jimbo Kuu la Dodoma, Mheshimiwa sana Baba Elius Malale, Mkuu wa Shirika la Karmeli Tanzania, Mheshimiwa sana Padre Reginald Safari Moria, mshauri wake wa pili, Mheshimiwa sana Baba Dekano, Baba Paroko, Mheshimiwa sana Baba Grayson, Vika wa watawa Jimbo la Morogoro, samahani, Dodoma, shida kukaa Morogoro muda mrefu. Mheshimiwa sana mapadre wa Shirika la Karmeli, mapadre wa Dekania Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, mafrateri, masista na ninyi ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi nimepewa kazi ndogo tu ya kuwatambulisha walioko hapa. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumtambulisha kwenu, ni maneno machache, kumtambulisha kwenu Mwashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Makofi matatu kwake. Napenda kumtambulisha kwenu mkuu wa Shirika la Karmeli Padre Elius Malale, makofi matatu kwake. Napenda kumtambulisha vika wa watawa Jimbo Kuu la Dodoma Baba Grayson, makofi matatu kwake. Napenda kuwatambulisha kwenu Baba Dekano wa Dekania ya Mtakatifu Yosefu Baba Peter, makofi matatu kwake. Napenda kuwatambulisha Baba Paroko, ndio mkuu wetu hapa. Baba Paroko, msimpinge, ukimpinga tu unapata shida. Makofi matatu kwake. Napenda kumtambulisha Baba MC wa liturujia pia na kwa ni baba unahusika na liturujia jimbo. Samahani, najua utambulisho umekaa kushoto. Makofi matatu kwake. Napenda kuwatambulisha kwenu basi mapadre wa Shirika la Karmeli ambao siku ya leo mmekuja, wengine kutoka Dar es Salaam, wengine kutoka Morogoro, wengine kutoka mbali kabisa. Naomba msimame wapungie wenyeji wetu na wageni. Makofi matatu kwenu. Napenda kuwatambulisha mapadre wa Dekania ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Naomba msimame mtupungie makofi matatu kwao. Napenda kuwatambulisha mafrateri wa Shirika la Karmeli Tanzania. Wapo wengi kule na huku altareni, wengine wamepiga makofi matatu kwao. Napenda kuwatambulisha OCDS wa Karmeli wa Sekulare, makofi kule mlipo, mtupungie makofi matatu kwao. Basi hao baba askofu mkuu wametokea Dar es Salaam, Morogoro, wengine wametokea Mbeya. Basi kimpendeza Mungu na sisi hapa tutaanzisha kitu kama hicho. Makofi matatu kwao tena. Basi napenda kuwatambulisha masista wote, mmekuja kutupamba, mmetupamba na tumepambika. Makofi matatu kwao. Asanteni sana kwa kuja. Napenda kuwatambulisha wanakamati tendaji wote wa parokia zetu, nimewaona hapo, mpo wengi katika wingi wenu. Makofi matatu kwenu, mtupungie tuwaone mpo wale kule nyuma. Napenda kuwatambulisha basi wanaparokia ya Bikira Maria Mlima Karmeli, wametoka huko na Costa 4, nimeambiwa. Makofi matatu kwao kule kote mlipo. Asanteni kwa kuja kwa wingi wenu. Asante baba paroko kwa kuhamasisha. Napenda kuwatambulisha wanaparokia wa Chamwino na wana kigango cha Vikonje, makofi matatu kwao. Basi napenda kuwatambulisha ndugu, jamaa, marafiki. Nishasahau. Napenda kuwatambulisha, nimeambiwa halmashauri tendaji jimbo wapo hapa, wamekuja kuliwakilisha jimbo kwa niaba ya wengine waumini wa jimbo kuu la Dodoma. Popote mlipo, tupungie mkono, makofi matatu kwao. Asante kwa uwakilishi mzuri. Napenda kuwatambulisha na kuwakaribisha ndugu, jamaa na marafiki Na yule ambaye sijamtaja kwa bahati mbaya au nzuri, kwa sababu ya furaha tuliyokuwa nayo sisi wa Karmeli tunaohudumu hapa kituo cha Karmeli Prayer House, ulipo tupungie makofi matatu kwako. Basi napenda kuwatambulisha mwishoni kwa nafasi ya upendeleo watoto wetu vipapa. Wapo kule kwenye kona wamependeza. Vipapa hawa baba askofu mkuu anatokea kigango cha Vikonje. Tuko vizuri. Baba umetukabidhi kigango na watu wako vizuri. Wanatufanya tunakuwa na amani. Watoto mpo? Makofi mengi kwao jamani. Tupa kule nyanga nyanga. Asante, makofi mengi na vigegele kwao. Napenda kuwatambulisha media. Tuna Radio Maria, tunasikika live huko YouTube, huko si Facebook, huko mnakoendaga, mnakopoteza muda. Makofi matatu kwake. Napenda kuwatambua Jugo Media na wenyewe wako nyuma, tunaonekana YouTube na huko tuliko. Makofi matatu kwao. Mwishoni napenda kuwatambua wanakwaya ambao basi wamefanya shughuli ya leo, tukasali, tukatafakari na tukamtukuza Mungu kwa ajili ya kituo hiki. Makofi matatu kwao. Baba, baada ya kusema hayo, napenda kusema asante. Kama kuna mtu nimemsahau, nifate baadaye, nitakutambulisha kwa nafasi ya asante sana.